Kwingineko, Rais William Ruto ameendeleza vikao pembezoni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York huko nchini Marekani, akizungumzia zaidi masuala ya mazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Katika kikao cha leo, Rais Ruto amegusia swala la ufadhili wa athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani, akiambia mashirika ya kimataifa kwamba si haki na kulazimisha Afrika kuinua rasilimali zake nyingi nyumbani na kuweka mzigo usiowezekana kwa uchumi ambao umechangiwa kwa kiasi kidogo katika mgogoro huo. Ametaka pia kuwepo kwa njia bora zaidi ili kupunguza deni, kukusanya rasilimali za ndani, kufungua fedha za umma za kibinafsi na kimataifa, kukomesha pia mtiririko wa fedha haramu, kupata mfumo wa haki na ushuru wa kimataifa na kuendesha uwezekanaji mkubwa kama vile mfumo wa dola bilioni 100 unaoongozwa na taasisi za kifedha za Afrika.
Stepping forward through initiatives like the Africa Green Industrialization Initiative and the Accelerated Partnership for Renewables in Africa. We are reforming our policies, mobilizing domestic capital, and building strong project pipelines to attract global investors. Just last week, leading financial institutions signed a cooperation framework aimed at unlocking US dollars 100 billion. We need global offtake agreements, market access, and foreign investment at scale. This is where collaboration and public finance must step up. Africa is responding with bold initiatives from economy-wide climate commitments to countrywide and continental.
Mgombea wa ubunge katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini kupitia